Taarifa njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ni kwamba winga wa klabu hiyo Aubin Kramo, raia wa Ivory Coast, anatarajiwa kurejea nchini Tanzania akitokea nchini kwao Ivory Coast alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na majeraha yaliyomkuta wakati akifanya mazoezi na wakiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2023-2024, ambapo Simba walimsajili akitokea ASEC Mimosas ya nchini kwao Ivory Coast. Kramo hajawahi kuonekana kwenye mchezo wote wa mashindano kutokana na kupata majeraha ya mara kwa mara mazoezini yanayosababisha kushindwa kupewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi hicho katika michuano yote ambayo Simba wanashiriki, sio ya klabu bingwa au ligi kuu soka Tanzania bara na ile ya Azam Sports Federation Cup almaarufu FA. Kwa mujibu wa vyanzo kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba vinathibitisha kuwa anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania akitokea nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuungana na timu ambayo mpaka hivi sasa imejikita kambi huko visiwani Zanzibar ikishiriki michuano ya Mapinduzi Cup. Kama itapendeza, kocha mkuu wa kikosi hicho Abdulhak Benchikha anaweza kuanza kumtumia katika michuano hiyo ili kujiridhisha kama amerejea kwenye ubora wake. Aidha, kwa mujibu wa vyanzo kutoka ndani ya klabu hiyo vimeeleza kuwa Aubin Kramo anatarajia kushuka na mchezaji mpya kwa ajili ya kukamilisha dili lake la usajili ndani ya kikosi hicho cha Simba, japokuwa jina lake halijawekwa hadharani na mtoa taarifa hizo, lakini taarifa zinaeleza kuwa kama ikiwezekana kipimo mojawapo itakuwa ni katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, na endapo benchi la ufundi likiridhishwa na kiwango cha nyota huyo, basi wanaweza kukamilisha dili hilo la usajili na kuanza kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nao baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wamekuwa na mjadala tofauti tofauti, ambapo wanasema huenda urejeo wa Aubin Kramo ukawa ni msaada wa haraka kutokana na Simba kuwa na uhitaji mkubwa wa eneo analocheza Kramo, kwa kuwa mchezaji aliyepewa majukumu ya eneo la winga ya kushoto ambaye Luis Miquissone ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa angalau asilimia 60. Badala yake mchezaji ambaye amekuwa akitumika katika eneo hilo ni Kibu Denis kwa ajili ya kuipa msaada timu hiyo na kuipa uwiano wakati timu hiyo inapokuwa inashambulia kutumia mawinga. Kibu Denis amekuwa akitumika kama mbadala wa Miquissone, lakini bado inampa wakati mgumu sana kufanya maamuzi kutokana na mahitaji ya matumizi ya mguu wake wa kushoto. Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 27 alisajiliwa na Simba akitokea ASEC Mimosas nchini Ivory Coast Agosti mosi 2023 kwa mkataba wa miaka 2, lakini mpaka sasa hajafanikiwa kuonyesha makali yake aliyokuwa nayo wakati akiwa ASEC Mimosas. Na hii ni kutokana na kuandamwa kwa majeraha ya mara kwa mara mazoezini, hali iliyopelekea Simba kumpa ruhusa ya kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi, na atakapokuwa imara arejee kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa Simba imekita kambi visiwani Zanzibar ambapo inashiriki michuano hiyo ya Mapinduzi Cup, ambapo wamepangwa kundi B timu za Jamhuri kutoka visiwani Zanzibar, Singida Fountain Gate kutoka Tanzania bara, APR kutoka nchini Rwanda. Mbali na michuano hiyo, Simba bado wapo kwenye mbio za kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kwenye jedwali la msimamo wa ligi hiyo wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 23, na katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba wapo hatua ya makundi ambapo wanashika nafasi ya pili katika kundi B wakiwa na alama zao 5, na kundi hilo likiwa linaongozwa na ASEC Mimosas. Mimi ni Benedicto Misana na hii ni Mawengi TV. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.